Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo nataka niwafundishe jinsi ambavyo mnaweza mjenge mahusiano na ndoa ambazo ni imara, zenye furaha, mapenzi ya dhati, lakini pia na kuthaminiana. Inawezekana kwa sasa ukipiga picha wewe na mpenzi wako au upo kwenye mahusiano ya ndoa, lakini mambo hayako sawa. Kuna moto unaendelea, kuna utofauti unaendelea, kuna changamoto zinaendelea na kuna ugomvi unaendelea. Lakini nataka nikwambie hivi kwamba hali hiyo inapokuwa inatokea kwenye mahusiano yako, jua amani hakuna, maelewano hakuna, na ile ndoa sio muda mrefu kama haijavunjika basi ipo safarini kuvunjika. Sasa kabla ya kufika hiyo level ya kuja kuharibu na kupoteza kabisa ile connection na wewe na mpenzi wako, it's better chunguza juu ya haya mambo saba, hakikisha unafanyia kazi, unaweka sawa, ili maisha yenu ya mahusiano yasiwe na changamoto, mkamruhusu shetani kuja kuharibu mahusiano yenu. Kitu cha kwanza kabisa ni kufanya tendo la kuridhishana. Najua kwamba inawezekana mpo kwenye mahusiano ya ndoa, basi baada ya muda mnashangaa hata mnaanza kubaniana, au mkilala kila mmoja anageukia upande wake, au muda mwingine hakuna hata ile connection na hamasa ya tendo, kwa sababu mmeshachokana, mnakelana, mnatukanana, mnabishana, yani ni vurugu mwanzo mwisho. Sasa inapofikia hiyo level, mkaruhusu maneno, mkaruhusu labda sauti za nje, mkaruhusu labda watu wa nje, au mkapeleka taarifa nje, hiyo ni hatari na mtaharibu. Mnachotafuta pale ni kuvunja mahusiano. Ila ili kabla ya kuvunja yale mahusiano, hakikisha mnaweka mambo sawa kwanza. Msiwe mnapenda sana kubishana, lakini pia msiwe mnapenda sana kukoromeana, msiwe mnapenda matusi. Hebu ongea kwa ustaarabu, ongea kwa upole, elewana na mwenzi wako, vutianeni, lakini pia msigandane sana. Hii itasaidia hata kwenye tendo, basi muwe na mvuto. Lakini pia jitahidi kunawa vizuri, kuoga vizuri, kuvaa vizuri, kuandaa maneno kwa maneno mazuri kabla ya kuja kushiriki. Lakini hakikisha nyote mpo kwenye hali ambazo mnazingatia ubora na usafi. Na ndio maana nakuwa nawashauri kwamba mapenzi, mnapokuwa kwenye mapenzi au mnashiriki, mnataka kushiriki, yani usimchukue mume wako au mke wako kwamba kiroho, hapana. Mnapoingia kwenye kufanya tendo, emridhishaneni kama Mungu anavyohitaji. Lakini kama ni muda wa maombi au muda wa kusali au kuswali ni issue nyingine. Kwa hiyo lakini mkifika kwenye lile jambo, emuoneshe utundu wa hali ya juu. Hiyo itaimarisha ndoa ili shetani asije akaingilia yale mahusiano. Lakini kitu cha pili, nenda kwenye njia moja kwa wapenzi wawili nyote. Msiwe ni watu wanatofautiana, msiwe watu wenye malengo tofauti, msiwe ni watu wanachukiana, msiwe ni watu wasiosaidiana, msiwe ni watu ambao hawatiani moyo. Mnachotakiwa basi ni kuanza kutiana moyo. Mnajua mnapotiana moyo, mkawa na malengo sawa, mkawa kubali kukubaliana hata kama kuna kutokubaliana, hilo ni jambo ambalo halitoweza kuleta utofauti kati yenu. Lakini kitu cha tatu, lazima umwamini, mkubali, mheshimu, mthamini na mjali mpenzi wako. Usimwazie mabaya, usimnenee mabaya, usimtamkie mabaya. Muda mwingine inafikia hatua mpo kwenye mahusiano, lakini mpenzi wako anaanza kukusingizia, oh, wewe unatoka na wanawake au unatoka na wanaume, wewe sijui wewe ndo nini, wewe maneno mabaya sana. Sasa yale matusi huwa yanakuja kujenga hali ya kisasi, kujenga ile hali ya maumivu kwa mpenzi wako, lakini pia kumfanya apunguze ile heshima na thamani kwako. Lakini kitu cha nne, mtoa hisia zako kwa mpenzi wako juu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye mahusiano. Sio ni mtu ambaye unapenda kuficha kila kitu. Unapoumizwa au unapopitia changamoto au unapokuhisi kitu hakiko sawa, baadaye ya kuitunza ukiweka kama kinyongo na kumbeba kwa hasira mpenzi wako, weka kitu nje kile ambacho kinakuudhi, mwambie kwa upole, kwa ustaarabu, kwa sababu huwezi ukajua, inawezekana kuna na yeye ilitokea tu kwa bahati mbaya. Lakini kitu cha tano, fikirini juu ya maisha yenu ya mbeleni. Msiwe tu mnaishi bila mipango, bila malengo, bila kuweka akiba. Nafikia hatua familia zinakuja kugombana kwa sababu ya ishu ya pesa. Hamweki budget, hamweki malengo, hamweki akiba. Kwa tatizo linapotokea, mzee anaona oh, mambo hatari huyu au sasa mnaanza kutofautiana na kutukanana, oh, wewe ulikuwa hujui nini, lakini kumbe hamkupanda, hamkupanga, hamkukaa, mkajadili, mkashauriana tufanye nini. Lakini kitu cha sita, kumbuka kukumbatiana na kukisi.
Hicho sio kitu ambacho ni ombi, ni lazima, kwa sababu ni mahusiano. Mahusiano lazima muwe mnayafanya machanga. Lazima ukae usome vizuri juu ya lugha za mapenzi. Lugha za mapenzi hazijawekewa mbuzi, hazijawekewa bata, hazijawekewa kuku, kwamba kuna kusaidiana, kukisiana, kushikana mkono, lakini pia kutoka out. Sasa kila mpenzi ana lugha yake ya mapenzi kama walivyoandika kwenye kitabu cha Five Love Languages. Sasa lazima ujitahidi kujua lugha ya mapenzi ya mpenzi wako ili usije mkawa mnaboana. Inawezekana yeye ni mtu anapenda zawadi, lakini wewe ukifanya kumpa huduma hapendi, ukifanya kumkumbatia hapendi, kumfanya kutea hata. Sasa lazima usome vizuri. Lakini kitu cha saba ni ongea na mpenzi wako kila wakati. Sio kila wakati, I mean kila siku. At least hata kama sio siku zote, lakini mawasiliano ndio chachu ya mahusiano mazuri. Ndio maana mimi nataka nikwambie watu wengi ambao mahusiano yamevunjika, pia mahusiano yamekuwa ni changamoto, japo mahusiano hayo lazima yajikite pande mbili. Ukionekana wewe ndio una invest sana kwenye yale mahusiano kwa kuwasiliana sana, kutuma message sana, kupiga simu sana, au wewe ndio kila siku wa kwanza, basi utachokwa na mwisho wa mwisho utapuuzwa. Inapofikia ile level, lazima acha na punguza mawasiliano kama unaona mpenzi wako sasa hakutumia au hakujibu, au kama ikiwezekana basi asipotuma usitume, akituma utume, au muwe mnapishana vile vile, ili maisha yenu ya mahusiano yasilalie upande mmoja. Mimi naitwa Kocha Johannes John, naitwa Apostle Johaness John. Nataka mtengeneze ndoa, mtengeneze mahusiano ambayo ni mazuri, yasiyo na mashaka, ili Mungu azidi kuwabariki na kuwafanikisha kila mahali. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Kama una tatizo, unahitaji mpenzi, inawezekana umenipa muda mrefu, umri umekwenda, basi usisite kuwasiliana na sisi, bila shaka utampata kirahisi tu. Lakini kama umepoteza ex wako au ameondoka ni muda mrefu, hata miaka 5, 10, 2, 3, miezi mmeachana, bila shaka ni rahisi tu kurudi na akaanza kunyenyekea kwako. Lakini pia maisha yako yote, mahusiano yatakuwa mazuri. Usisahau kututafuta, namba zetu tumeweka pale, lakini pia utafanikiwa kwa njia rahisi sana. Usisite kuendelea kufuatilia mafunzo haya, kusubscribe na kushare kwa watu wengine, ili maisha yako na wengine yazidi kuwa ya thamani na ya kung'ara hapa duniani. Love Life Academy, be a shining star. Thank you. We love you.